Haleluya.
Amina.
Mfumo wa uganga, familia ni ya kiganga. Alianza mtu huyu alikuwa anaotaota mandoto yanamwelekeza, akaanza kuagua kama mchezo tu, anaita watu anawaambia, hey, wamepona. Anaambia wewe kaoge maji ya chumvi, hey, amepona. Anaambia wewe chukua mchanga huu na huu changanya, hey, amepona. Yale maroho yakajikita mpaka ikawa mfumo kamili.
Amen.
Kwa hiyo hata akizaa watoto wapo ndani ya mfumo, wapo ndani ya mfumo, yani ndani ya ngome. Hawajazaliwa nje, wamezaliwa ndani ya ngome ya mateso.
Yes.
Wamezaliwa kwenye kifungo.
Amen.
Kwa hiyo kutoka kwake sio kitu rahisi.
Yes.
Kutoka kwake inataka watu wenye mamlaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wenye mamlaka. Yaani hawezi kaingia mtumishi tu mmoja akaenda kukufungua. Lazima mtumishi awe na nguvu na mamlaka inayoweza kupenya kwenye hiyo ngome. Chukulia tu hata kama kuingia Ikulu, unataka kwenda kumkamata labda waziri amefanya kosa, au kumkamata mtu mwenye cheo fulani, hawezi kwenda askari wa kawaida, lazima aende askari mwenye cheo. Maaskari wa kawaida makopro wanakamata watu kama sisi hapa, anakupiga pingu, anakunyanyua Tanganyika jeki, amekupeleka kituo kidogo cha polisi, polisi hapo wapi? Amen.
Amina.
Lakini wale wakubwa wanawekwa kwenye gereza kubwa.
Amina.
Na wanakamatwa na askari wenye vyeo vikubwa.
Amina.
Kwa hiyo kuna mfumo, kuna system inayoweza kupambana na hiyo mfumo.
Amina.
Ukisoma kwenye kipeperushi inakwambia kabisa ya kwamba ijapokuwa tunaenenda katika mwili, lakini hatushindani katika mwili.
Amen.
Hatushindani katika nini?
Mwili.
Kwa sababu katika mwili ndipo mapepo yanapokaa. Amen.
Amen.
Pepo linaweza kukaa kwenye kitu chochote.